Klabu ya Simba ni kama yani kama dini tumelisi, si umeelewa vizuri eh?
Mm.
Mimi nimezaliwa naanza kuipenda Simba, nimeikuta. Baba yangu naye pia anapenda pia ameikuta. Kwa hiyo maana yake ni Simba ni taasisi kubwa ambayo mimi nitaishi nitakufa, Magoli ataishi atakufa, Mangungu ataishi atakufa, taasisi ya Simba inaendelea. Maana yake nini? Hata kwenye katiba hakuna sehemu hata moja ambayo inamzuia mwanachama au mshabiki kuweza kusema au kutoa ushauri au kumweleza kiongozi kama anakosea.
Ubaya wa Mangungu uko sehemu gani?
Katika engo nyingi sana. Engo ya kwanza, Mangungu atambui kwamba wajibu wake katika cheo chake. Ubaya ya kwanza, Mangungu atambui wajibu wake katika cheo chake cha wenyekiti. Hajui kwamba thamani ya mwenyekiti ni nini kwenye klabu ya Simba. Hiyo ndio ubaya wa kwanza. Lakini Mangungu, ubaya wa pili, Mangungu sio kiongozi ambaye mwenye hekima na busara. Lakini ubaya wa tatu, Mangungu hataki kuambiwa ukweli. Yeye ni nani? We ni nani? Yaani Mangungu who are you? Ni nani?
Mwenyekiti.
Mwenyekiti maana yake umechaguliwa tu, sio kwamba yeye ana akili kuliko watu wote. Cha nne, kitu ambacho Mangungu asichokifahamu, dunia au kizazi cha sasa sio kizazi kile ambacho yeye anakifahamu cha wanachama ambao aliokuwa nao kwenye klabu ya Simba. Hichi ni kizazi ambacho sisi tumezaliwa tupo ndani ya neti. Dunia yote ipo katika mikono, tunaiona mifumo na mipango yote tunaijua. Tunajua utawala bora, yani tunajua mtawala bora anakuwaje, tunajua mtawala wa ovyo anakuwaje, tunajua mtawala akikosea engo hii hapa amekosea katika namna ipi. Kwa hiyo sisi haya tunayozungumza hatuzungumzi kwa bahati nasibu, hatuzungumzi kwa sababu sisi tunamchukia. Hatumchukia ili bahali yeye ndo anasababisha sisi tumchukie. Yaani lazima afahamu kwanza. Aseme sisi tunamchukia, sisi hatumchukii. Kwanza tunampa hela kula, au sisi tunamlisha sisi? Yaani mpaka umri aliokuwa nao, ana mpaka ana kipara. Sisi tulikuwa tunamfahamu. Sisi hatumchukii. Yaani Mangungu sisi hatumchukii, ila Mangungu anasababisha sisi tumchukie kwa sababu ya kukosa kusimamia. Yaani hana uwezo wa kusimamia, hana uwezo wa kuwasimamia viongozi wenzake, hana uwezo wa kuisimamia na kuipigania ile nembo ya klabu ya Simba Sports Club. Yaani namna anavyoendesha Simba, anaendesha kama yeye yupo kwenye mission. Na ndio maana sisi tunamchukia. Kwa engo hiyo, hapo ndipo tunapo sasa tunasema Mangungu wewe, sisi tunakuchukia kwa sababu ni hiyo. Kwa hiyo asiseme atatufunga, si atatuweka ndani. Hatatuweka ndani sana, na mwisho wa siku hiyo ndani kwake na pia itafika. Mheshimiwa mstaafu alisema, na nukuu msemo wake, watu wanamlaumu kwamba eti yeye anakula, yani kwamba analiwa sana, na yeye pia alikula. Watu wakamshangaa, mheshimiwa anasemaje? Akasema sina maana hiyo, maana yangu huwezi kula bila kuliwa. Lakini sasa ukitaka kula kipofu simshike mkono. Lakini sasa Mangungu yeye ameoteka mbawa kama, yani sasa hivi ana mabawa marefu kama tiger.
Nini kinampa kiburi?
Hapo sasa mimi ninashindwa kuelewa ni yeye au la. Lakini nikiangalia kiundani zaidi, kuna watu yule wanamkingia kifua.
Kina nani hao?
No comment. Sije nikapotea yule nikatekwa. Ila kuna watu wanampa kiburi, lakini kiuhalisia Mangungu anatuumiza sana mashabiki wa Simba. Na anatuumiza kwenye engo nyingi. Dada yangu mwandishi wa habari na Watanzania wote, tunashuhudia Hawa wachezaji ambao wapo Simba amewasajili Fadlu na kawasajili baada ya msimu kumalizika. Fadlu alishakataa kwenda watu kwenda su huko Laja, alishakataa tokea muda mrefu, lakini kwa sababu ya uongozi mbovu uliokuwepo Simba tukamwona Fadlu dakika ya mwishoni anaondoka, hata hana hata furaha hata tabasamu hana, amekasirika. Maana yake kufurahishwa Fadlu kuondoka klabu ya Simba. Anaona kwamba wachezaji ambao kawasajili ili aweze kuwatumia, mwisho wa siku anashindwa kuwatumia, wanatumia watu wengine, lakini ameondoka kwa sababu ya viongozi wa Simba. Lakini tunaona jezi zetu hizi jezi hizi zimevuja, Mangungu ametulia tu. Yaani Mangungu amekaa kama paka nini, kama paka nini, yaani amekaa ametulia kama paka Kariakoo, wale madukani wale.
Hajulikani nani anavujisha siri.
Yaani ni nani anavujisha siri? Mwenyekiti yeye ndo mtenda, yaani yeye pale ndio msimamizi wa klabu ya Simba, anapaswa afanye uchunguzi. Hata siku moja tuja kumsikia Mangungu akitamka kutuambia mashabiki na wanachama wote, wapenzi wote wa mpira wa miguu katika klabu ya Simba, akisema na kuomba radhi na kuambia kwamba labda ni jamani, hili swali niachieni na nishatuma tume yangu ya uchunguzi, muda si mrefu nitapa majibu. Hiyo ndiyo hekima ya kiongozi, kwa sababu yeye haongozi mbuzi wala ng'ombe. Anaongoza binadamu wenye akili zao timamu kama yeye. Tena ikiwezekana kwamba wengi tumemzidi hata namna uelewa. Kwa hiyo anapojua kwamba anaongoza binadamu, lazima ajue kwamba ni namna ya kucheza kisaikolojia na hawa watu. Anapoona kuna shida, hawe haraka kuinuka na kusema. Akikaa kimya, maana sisi tunajua kwamba ametudharau, na kweli anatudharau. Kweli Mangungu anadharau. Na ndio maana hata nyinyi waandishi mkimuuliza, bwana mashabiki, kuna mwandishi mmoja alishakumuuliza na kauli yake pia alitoa. Aliuliza mwandishi mmoja, simsemi, lakini yeye mwenyewe anajua na yeye alitoa jibu. Aliulizwa bwana mwenyekiti, kuna mashabiki na chama wanalalamika, wewe unasemaje? Aliuliza ni wanachama gani? Mashabiki wa wapi? Sasa wewe mwenyekiti wa klabu ya Simba, alafu mwandishi anakuuliza kuna wanachama wako na pia mashabiki wako wanalalamika, yeye anasema wanachama wapi? Who are you? Hizi salamu hizo. Kwa maana yake nini? Yaani yeye anajua hakuna takataka yote ya kuweza kufanyaje ya kumuondoa kwenye klabu ya Simba. Sasa mimi nimpe taarifa, hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Atakaa muda wake na muda wake utakwisha, ila ajue tu safari yake yeye mwenyewe amejiandalia mkaa moto yeye mwenyewe. Asitafute mchawi. Kuchukiwa anataka mwenyewe, na kiongozi yoyote kuchukiwa anataka mwenyewe, kwa sababu akikosea anajua hapa nimekosea. Nirudi kusema jana akasema si watu yule alisema sijui atachukua bomu, sijui atanitafuta, sijui alipuke na mimi, sijui itakuwaje, nitaani, sijui itafunga. Kiongozi gani wewe kwamba uko busy kusoma yani kusoma comment za mtandaoni alafu tena unawajibu? Kiongozi siku zote hajibu maneno ya mitandao hata siku moja. Kiongozi maneno mtandaoni huwa anayasoma na kuweza kuyachukua kama miongoni mwa sehemu yanakusanya maoni. Yeye alipaswa hajiulize swali, kwa nini yule mzee kaongea vile? Maana yake ni kweli mzee anaumia. Mangungu anasema ujue watu wanakufa kwa sababu ya Simba. Lakini Mangungu sijawahi kumuona hata siku moja, hata theluthi ya tone la machozi hajawahi kutoa. Hata Simba ifungweje? Tunafungwa goli 5 na Yanga, yameweka miguu juu.
Anafungwa mara ya sita na Yanga Afrika. Ulimuona kuna sema mpaka nani? Kaumia. Ipo kawaida. Lakini watu wamekufa. Marafiki zetu wamekufa kwa sababu ya Simba Sports Club. Watu wanapenda. Kwa Mangungu, acha kuchezea hisia za watu. Narudia kusema Mangungu, acha kuchezea hisia za watu. Watu wanaumia, watu wanakufa, watu wanapata stroke kwa sababu ya Simba Sports Club. Acha kuongea kirahisi rahisi. Mimi kiukweli, mimi sio muumini wa kukatakata kona. Ndio maana nasema kabisa nasubiria kwa hamu sana tarehe 22 isomwe Albadili takatifu. Maana yote ambayo niko kwenye fani tayari nishatubu. Alinifinyia 1500.
Ulifanya nini?
Mangungu acha unifinyia 1500. Alinifinyia 1500. Sasa baada ya kuona taarifa ya Albadili nikasema naijua hiyo. Nikasema hapa na kila sababu ya kuinuka na niombe radhi. Na pia nitubu ili mashehe na watu wa Simba wote wakisikia sauti yangu na maneno yangu na kutubu kwangu, basi Mungu, kuanzia Mungu, mashehe watakayosoma na mashabiki wote watanisamehe kwamba hiyo Albadili kama ni laana haitanikuta. Sasa wale ambao, na mimi nawashauri wote watu wa Simba ambao wanahisi wao miongoni mwa mamluki kwa kuiangamiza Simba, watubu mapema. Tumebakiza siku moja na nusu tu,